Dr. Mohamed, uko sawa?
Niambie. Siko sawa. Siko sawa. Siko sawa.
Yamekuwa hayo?
Shida ya Arajiga.
Ah, Dokta.
Si ndio man of the match, si mmemuona refa wa mchongo wa TFF?
Huyo ndo best referee tulionaye Tanzania.
Si, mimi kwangu sio best referee. Referee hafai kuchezea hata ndo cup. Hiyo beji ya FIFA ni ya mchongo. Haki ya Mungu nakwapia.
Anachezesha mechi za ligi ya mabingwa huyo.
Kaka, referee wa mchongo huyo, angalia leo ametunyima sisi matokeo. Unaona vizuri? Leo penalti mbili za wazi katunyima pale. Si umeona penalti ya Ateba pale? Kanyimwa. Leonel Ateba Mbida on the spot ndani ya penalty box. Referee anapeta. Anatoa nje ya box. Referee hajatoa hata kadi nyekundu kwa yule jamaa mcheza Rafu Ateba. Unasema referee hawa marefa wa Yanga, marefa hawa wa TFF na bodi ya ligi wanashirikiana.
Yanga amekujaje tena?
Nakwambiaje, lengo ni Yanga awe bingwa. Hiyo ndio lengo tunajua sisi. Mimi ndo mzee za Cuba Dr. Mo.
Yanga awe bingwa tena?
Ndio lengo lao.
Sisi mna ubaya ubwela.
Kaka, hiyo ndio lengo lao. Wewe fikiria leo unapata penalty box, unapata penalty. Referee akupe penalty. Maana yake hataki ushinde.
Kwa wameungana.
Wameongea umoja wa GSM, marefari genge la wahuni na marefari pamoja na TFF na bodi ya ligi. Wote wanataka Yanga awe bingwa. Basi ili kombe waligeuze liwe Yanga Premier League, sio NBC Premier League.
Eh?
Liwe Yanga Premier League. Unaona vizuri? Liwe Yanga Premier League. Kabisa. Mambo ya hovyo. Tunalipia vingine. Mimi nimelipia 30,000. Unakuja kuangalia mpira hivi. Wachezaji wa Azam walipaswa kupewa nyekundu tatu leo.
Eh? Tatu.
Tatu, penalti mbili.
Nyekundu tatu. Ah bwana.
Penalti yule mchezea Ateba sio nyekundu.
Mnataka yao ya Namungo? Mbona nyinyi mlipewa penalti tatu wana?
Ah, nakuuliza swali wewe.
Eh.
Ile Ateba ni penalti sio penalti?
Sasa mimi elimu ya urefa sina.
Ile ya kwao waliogusa kule kwao penalti sio penalti?
Sasa huyo Arajiga sasa alikuwa
Wewe unakataa kusema sababu unawakopa TFF. Sikiliza. Wale Skaria, Wilfred Kidao, Sio Kasongo wote hatufai kwenye huu mpira. Watu wamechoka, watoke, waingie watu wapya. Nakwambiaje? Rais Karia, TFF nzima pale, Wilfred Kidao pamoja na Sio Kasongo wote watoke, hawatufai. Marefari ni watu ambao wanaandaa kuwapa bingwa Yanga.
Kwa nini?
Makosa kama haya yanafanyika, wao kama viongozi, mbona wakemei? Mbona wakemei?
Mbona game imekuwa
Na kuuliza swali hivi, baada ya refari wa mchongo Ramadhani Kayoko kucheza mechi ya dabi kule ile siku ile akatunyima penalti tatu za wazi, ni nani kiongozi wa TFF aitoa adhabu kwa Ramadhani Kayoko? Nani? Semeni.
Alipumzishwa.
Mkeka upi wa adhabu itoka ukatu notify upi?
Lakini alipumzishwa.
Kama mtoto wako anafanya madhambi, anaiba kwa jirani na wewe humkanyi, mamake baba yako wewe ndio unamtuma, ndio tafasiri yake. Maana yake hao marefari haya makosa watumwa na Rais Karia, watumwa na Kayoko, watumwa na Alfred. Wanasiba tumkatae Karia, amechoka saizi. Hatuhujumu. Karia hafai, Karia Yanga yule.
leo? Kwa leo ni sababu ni refa.
Nakwambia Karia hatufai saizi, ni Yanga, ashageuka ni mtu wa Yanga. Mimi nakwambia kabisa. Huyu Rais Karia atoke, ingie damu changa ambayo inaweza kuhudumia mpira nchi, ambayo inaweza kuona makosa yanafanyika yakakataa. Wapo wengi tu, hata wewe sasa ukipewa pale rais unaweza kuongoza tu vizuri. Karia akae pembeni. Mimi nakwambia Karia saizi ni Yanga mtupu, Sio Kasongo ni Yanga, Wilfred Kidao wote wameungana kutuhujumu.
Daktari,
Kuna tulia kwanza kaka. NBC Premier League kuna umoja wa GSM, una timu 8 mnazijua. Pamba Jiji anadhaminiwa GSM. Akikutana na Yanga anatoa utamu. Alama tatu. Mashujaa anadhaminiwa GSM. Akikutana na Yanga anatoa utamu. Anatoa alama tatu na bao 5. Kwamba Namungo FC anadhaminiwa na GSM. Coastal Union anadhaminiwa GSM. Singida Big Stars anadhaminiwa GSM. Prison anadhaminiwa GSM. Timu ligi nzima ni GSM, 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 GSM. Karia yuko pale, Kasongo yuko pale, Kidao yuko pale. Lakini kwa sababu wanufaika hawasemi. Unaelewa?
Lakini mpira wetu tunahitaji wawekezaji.
Karia hatufai kwenye mpira. Karia hatufai, Karia hatufai, aondoke. Mimi nakwambia ameshachoka. Hana nyuvya, hana mawazo mapya. Atatupa nini tena Karia atoke?
huyu ndio kiongozi ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye
Kaka, Mwalimu Nyerere aitupa uhuru. Aitupa uhuru kutoka ukoloni, aitawala miaka 23 akaamua kutoka. Na mazuri yote baba taifa ambayo alikuwa nayo alitoka madarakani.
kikanuni anaruhusiwa.
Wewe usilete hizo habari. Karia amechoka, akae pembeni. Karia hatufai, anashirikiana na genge la wahuni kutuhujumu. Atoke. Haiwezekani marefari wa mchongo atuonee kila siku. Nikuulize swali hapa sosi. Lini so Arajiga amecheza mechi yetu sisi tukashinda. Ukisema para laki moja hii hapa nakupa laki.
Yaani
Sema mechi ambayo Arajiga amechezesha sisi mechi yetu sisi tukapata matokeo. Mechi gani?
Fainali ya FA na Azam.
Haipo hapa. Haipo. Marefari wa mchongo hapa.
Finali na Simba
Ya ligi kuu, nazungumzia ligi kuu. Ipi?
Simcheze mwisho wa reli ligi kuu.
Ipi ya ligi kuu? Ah, Marefa hao wote wana genge lao, mwenyekiti wao ni Ramadhani Kayoko, katibu wao Arajiga, mhamasishaji wao ni Risasi. Tunawajua.
Umejuaje dokta?
Mimi ni mzee wa za Cuba bana. Najuaje vipi? Na za Cuba zinasema ameandaliwa Ramadhani Kayoko kuchezesha dabi ya Kariakoo
Au ampe Arajiga, au ampe Arajiga.
kwa mara ya pili. Nimekwambiaje? Tayari kuna vikao vya usiku wa manane. Kikao cha mwisho kilifanyika juzi saa 9 usiku. Wamempitisha Ramadhani Kayoko kuchezesha dabi ya Kariakoo tarehe 8. Tunawaambia TFF na bodi ya ligi wasichezee mpira wa nchi hii.
Safari mnahama.
Wasichezee mpira wa nchi hii. Tunawatahadharisha. Wawe makini. Alafu Wallace Karia, hiyo nafasi unayo. Hata mimi pia naweza kuongoza nikawa rais wa TFF. Wewe umechoka hapo, utoke. Yaani utufai kabisa kwa sababu toka hivi miaka mitatu Simba ana ubingwa. Miaka mitatu tunahujumiwa. Huyu Karia na watu wake wana gengi lao mle ndani. Kazi yao kutuhujumu. Mimi Karia hapana, atoke. Hata mimi naweza kaongoza TFF. Tachukua fomu kabisa.
Daktari,
Hatufai.
maneno haya yanakuja mara baada ya Simba kupata matokeo mabaya. Kupata matokeo mazuri mnasema ubaya ubwela.
Mimi ni kawaida yangu kuzungumzia maovu. Ukipita kwenye Dr. Mohamed Instagram pale utaona nimeshazungumzia sana kuhusiana na Zaburi 5. Labda nyinyi Zaburi 5 hamjui. Kasomeni Biblia, Zaburi 5 mstari wa 6 nasemaje? Marefari wa Zaburi 5 mstari wa 6 kama Ramadhani Kayoko Arajiga leo ambao alikuwa ndo man of the match. Hawatufai kwenye mpira wa miguu. Nijiulize swali. Ramadhani Kayoko katufanyia madhambi 8 kwenye mechi ya dabi. Hajapewa hata adhabu ya kufungua mechi hata moja. Juzi amerudishwa, kacheza mechi na Fountain Gate ya Ken Gold. Hamkumuona?
Alipumzishwa.
Kama leo baba kaka, ushahidi, toa ushahidi.
Hakuchezea.
TFF ikitoa adhabu sina tupostia bodi ya ligi. Uongo. Mechi ya leo ilivyobadilishwa KMC, tulipostiwa. Adhabu ikitoka kufungiwa kwa watu tunapostiwa. Kwa nini wao hawajatupostia?
Ina maana kukosea.
Labda
Maana yake kile alichokifanya hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba, wakubwa zake manake Wallace Karia, Wilfred Kidao katibu mkuu na Kasongo alimtuma, wameshirikiana. Hiyo ndio tafasiri yake. Mtoto wako akiwa anakuja nyumbani kwangu kuiba, wewe sio usipomkanya, maana yake wewe ndio umemtuma aje kuiba kwangu.
lakini kuna kamati maalum za marefali ambazo zinachunguza zinapitia.
Kamati gani za mchongo hizo? Kamati zipi? Zote zimetekwa na umoja wa GSM.
Kuna kamati za masaa 72 zipo zinakaa.
Zipi hizo za mchongo babu? Ili mpira wetu uendelee. Ili mpira wetu nini cha kufanya? Wallace Karia aachie madaraka. Tunamtaka Wallace Karia ajiuzuru. Urais kuanzia leo ajiuzuru, asiwe rais tena. Uitishe uchaguzi wa dharura. Uchaguzi wa dharura kuokoa soka Tanzania. Wallace Karia hatufai kabisa.
Lakini juzi tu nyinyi mmetoka kupewa kadi nyekundu, mmetoka kunufaika na kadi nyekundu na Mungu.
Simefutwa, simefutwa.
Sasa kwenye mechi si wale walicheza
Dakika za mwisho simefutwa. Tulikuwa tumeshashinda bao 3. Tulikuwa tumeshashinda bao 3.
kadi nyekundu jamaa kapewa Simba hata hajafunga goli.
Tulikuwa tumeshashinda bao 3.
Pengine game ingekuwa tofauti endapo mchezaji mmoja
Ingetoka tujashinda hapo sawa. Ingetoka tujafunga hapo sawa. Lakini tulikuwa tumeshashinda bao 3. Isingeongeza kitu au kupunguza kitu, tulikuwa tushashinda.
Daktari Azam
Marefari kama hawa si hatuwafai kwenye mpira wetu. Wanaharibu mpira wa Tanzania. Nyinyi waandishi wa habari hamwezi kuambia ukweli kwa sababu nyinyi ndio wote mnategemea content kutoka kwao. Mnaogopa msije kama vibaya nyote hapa. Mimi au TFF wote watoke pale madarakani, hawatufai. Wao toka lini? Mimi toka na habikia mpira Rais Karia rais peke yake. Kwani marais wengine wapo? Atoke akae pembeni. Karia anashikiana Yanga tuhujumu, akae pembeni. Na Wilfred Kidao pamoja na Sio Kasongo, ushahidi upo.
Kwa leo hamja
Wewe kwani hujui Kasongo ni Yanga yule? Hujui?
mimi sijui.
Wataka nifukue makaburi hapa kwenye kamera. Wasasa tukaongea sana tukaonekana tuna adabu. Kasongo tunajua ni Yanga.
Kwa hamjafungwa kiwanjani.
Unazuri? Hakuna kaka, huyu mechi kwa kwetu, penalti mbili tumenyimwa, si kwa goli 4 hiyo. Hatujashinda hapo. Mechi kwa kwetu, maana yake wanataka kuequalize kwa Yanga.
nao wana malalamiko ya refa.
Nikuulize swali, Joy Thomas, wewe ni mwandishi mzuri sana. Na waandishi, isaidieni kizazi cha Tanzania kuelewesha vizuri, mwelimisheni wanaoamini vyombo vyenu hivi ni vikubwa, waelimisheni watu. Na mwaka 2022, nawarudia, mwaka 2000 GSM kampuni yake ilikuja kutoa udhamini kwenye ligi kuu Tanzania bara, uongo? Wallace Karia na akili zake na uelewa wake na watu wake wote na jopo lake la mchongo kina Wilfred Kidao na CEO Kasongo wakakubali, uongo? GSM ikadhamini vilabu vyote 16 Tanzania kutoa Simba walivaa nembo ya GSM kwenye logo zao, uongo? Simba Sport Club peke yake kuwa na viongozi makini wenye weredi kupitia